Baada ya kupata barua yenu nimeangalia, nikaona basi na mimi niweze kuitika wito ule ambao uko ndani ya ile barua. Nataka nami kuchangia ili kufanikisha kile ambacho mmekilenga, lakini ni sambamba na kuunga mkono jitihada za rais wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi katika kuhakikisha tunaibua michezo, lakini tunaiongezea nguvu michezo ambayo ipo kuhakikisha kwamba tunasukuma gurudumu hili kwa pamoja. Kwa mimi nakushukuruni sana, lakini mmeniarifu pia mnakwenda kwa wenzetu Tanzania Bara kushiriki mashindano ya kikanda ya Muungano katika kuunga mkono pia jitihada za serikali zetu mbili kuhakikisha kwamba tunauenzi muungano wetu ulioasisiwa na waasisi wetu, na tumekuwa tumeshuhudia matukio mbalimbali ya uzinduzi wa miradi mikubwa ya maendeleo, lakini na nyie mmeona kuna sababu katika engo hii kushirikiana na wenzetu wa Tanzania Bara katika kuhakikisha tunauenzi muungano wetu katika kucheza mchezo huu wa nage, sisi tukiwa tunawakilishwa na timu yetu ya taifa ya Zanzibar ya nage ambayo nafikiri imeundwa hivi karibuni. Kwa mimi nakushukuruni sana, lakini nichukue fursa hii pia kwa sababu timu hii bado ni changa na tuna lengo la kuikuza iende mbali zaidi, pengine ikafanye vizuri hata kuliko michezo mingine. Nitoe wito kwa viongozi wenzangu, wadau wa maendeleo, wafanyabiashara na watu wote ambao ni wadau niseme katika hili, wadau wa nchi yetu, wazalendo, kuhakikisha kwamba tunashiriki moja kwa moja kuhakikisha tunawachangia wenzetu hawa ili wawe na nafasi kubwa ya ushiriki. Siwe kutokufanya vizuri kwao kumesababishwa na mfuko mdogo, wakati wachangiaji wa hata kile kidogo tupo. Kwa hiyo ni swala la kushikana pamoja, tushirikiane kuchangia. Kwa hiyo mimi kwa leo, kwa nafasi ambayo niko nayo, nilitamani ningechangia kitu kikubwa zaidi, lakini tawakabidhi shilingi milioni 1 isaidie katika ile bajeti yenu. Basi naamini kwamba itaenda kuwapa hamasa katika mashindano yenu. Kikubwa zaidi mimi niwatakie kila laheri. Mkumbuke kwamba mnaenda kuiwakilisha nchi katika mchezo huo, basi mkaiwakilishe vyema. Lakini si tu kwamba kwa kuishia kutoa hiyo milioni 1 iwe basi, takapokwenda pale ambapo itatokea mmekutana na changamoto ambazo mnaamini tunaweza tukapambana sisi ndio tuacha kutatua, mimi niko tayari muda wote, nitashirikiana na nyinyi na nitaendelea kuhamasisha viongozi wenzangu pia kuunga mkono jitihada hizi za serikali ili tuende pamoja na tufike kule ambako tunakusudia kufika. Basi baada ya kusema hayo, mimi niendelee tena kuwashukuru na kuwatia moyo. Jitihada hizi muendelee nazo kwa spidi kubwa, na matumaini yetu kama viongozi na wadau wengine kwamba mtaenda kufanikiwa. Na mimi nitafurahi mkinialika au mkialika kiongozi yote kwamba leo bwana tunarudi na kombe, tutakuja kuwapokea kwa shangwe na nderemo, kwa sababu ni fahari ya Zanzibar. Si kombe la cheupe wala cheusi, itakuwa ni kombe la Zanzibar katika mchezo wa
Lengo kubwa ni katika swala zima la kuuenzi na kuhudumisha na kuutetea muungano wetu. Kwa hiyo tukaona ni jambo la pamoja kuweza kufanya. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa kuweza kuwa sehemu ya kwanza kabisa kutuchangia katika hichi ambacho kwamba tumekuja kukipokea leo hii shilingi milioni 1. Na mimi nimwambie Mheshimiwa Waziri kwa niaba ya shirikisho la mchezo wa nage Zanzibar, rais wetu Aisha Omar Yusuf na viongozi wote wa kamati tendaji na mkutano mkuu, tunakushukuru sana kwa hichi ambacho kwamba umekifanya. Hakika licha ya kwamba timu ina neno ndani yake la uchumi wa bluu, lakini pia umeunga jitihada za vijana wetu wa kike, kwa sababu mara nyingi katika michezo wanaonekana kama wao wanatengwa, lakini wewe umeonyesha moyo kwamba huwatengi na uko tayari kusimama nao. Kwa hiyo niwaombe tu wadau wengine ambao kwamba tumewafikia, wajumbe wa Baraza la Wawakilishi, wajumbe wa Bunge la Jamhuri ya Muungano na taasisi nyingine, basi waunge jitihada hizi, lakini pia waungane na Mheshimiwa Waziri kwa hichi ambacho kwamba kimefanyika leo hii, ili kuweza nao kutusaidia tuweze kufikiwa katika ile azma yetu ambayo kwamba tumeiweka mbeleni. Timu yetu hii inaundwa na wachezaji wa visiwa vyote viwili kwa maana vya Unguja na Pemba. Tuna wachezaji wanatarajiwa kuwasili Jumapili kutoka Pemba.
ambao wataungana na wenzao kwa ajili ya kusafiri tarehe 25 kuelekea kule Tanzania bara. Lakini bado mpaka sasa hivi tunaweza tukasema kwamba hali ni ngumu, lakini bismillah, leo ndio tumeanza hii Ijumaa makubul kabisa kwa Mheshimiwa Waziri. Bila shaka hii itakuwa ni njia ya wale wote ambao kwamba labda walikuwa wamekwama au walikuwa wanafikiria labda hili jambo halipo, basi nia imeshaonyeshwa na Mheshimiwa Waziri wa Uchumi wa Buluu na Uvuvi Mheshimiwa Shabani kwamba hili jambo lipo na ni serious na tunakwenda kudumisha swala zima la muungano wetu. Kwa hiyo ni waombe tu wadau wote washirikiane na Mheshimiwa Waziri, washirikiane na Shinaza, washirikiane na Baraza la Taifa la Michezo, washirikiane na Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, ambao kwamba wao ndo walezi wetu na chama ndo kimesajiliwa huko ili kuweza kufanikisha katika safari yetu hii. Na mwisho kabisa ni waombe tu wadau wote wa mchezo wa nage kwamba timu yetu hii itakuwa ikifanya mazoezi siku mbili, siku ya Jumatatu na Jumanne. Itakuwepo pale saa 10 jioni katika viwanja vya CCM Amani Mkoa Amani. Waje waone vijana wao, najua wamo watoto wao, wamo ndugu zao, wamo maswahiba zao. Kama nilivyosema, tuna timu wote Unguja na Pemba. Kwa waje wawape moyo. Atakaye kuja na maji ya kunywa maana yake naye ameshachangia. Atakaye kuja na mchanga naye ameshachangia. Atakaye kuja na soksi za kufuma mipira ya kuchezea naye ameshachangia. Lakini hata atakaye kuja na mawazo tu ya kuwasaidia vijana naye ameshachangia, ili twende tukafanye vyema kule. Na kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, basi siku ya kurudi tarehe 28 tuwepo wengi pale bandarini tukiwa wanakuja kutupokea tukiwa na kombe letu likirudi huku Zanzibar.